Maiti za watu zikitapakaa katika sehemu hiyo katika mji wa kusini wa Nice ambapo tukio hilo lilitokea. Kabla ya kitendo hiki, watu walikuwa katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 227 ya uhuru wa Ufaransa. Walioshuhudia wanasema wakati tu ambapo baruti zilikuwa zinalipuliwa hewani, lori la tani 25 likiendeshwa kwa kasi lilielekea palipokuwa na sherehe hizo na kuwagonga watu, huku dereva wake akifyatua risasi. Watu kadhaa walijeruhiwa katika tukio hilo. Aliyehusika na kitendo hicho ametambuliwa na polisi kuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 31, raia wa Ufaransa mwenye asili ya Kitunisia.
Nous déplorons, à l'instant où je parle.
Rais wa Ufaransa Francois Hollande, ambaye alizuru eneo la mkasa, alikitaja kitendo hicho kuwa ni cha kigaidi. Kadhalika aliongeza muda wa hali ya taharuki iliyokuwepo tokea mwezi Novemba kwa kipindi kingine cha miezi mitatu kwenye shambulizi jingine la kigaidi nchini Ufaransa ambapo watu 130 waliuawa. Viongozi mbalimbali wa kimataifa wametuma risala zao za rambirambi kwa Ufaransa, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Citizen Weekend, mie ni Swaleh Mdoe.